Na askari jela ambaye mwili wake ulipatikana kichakani Subukia huko kaunti ya Nakuru inasemekana alinyongwa. Hiyo ni kulingana na ripoti ya uchunguzi wa maiti iliyotolewa leo. Kufikia sasa askari jela mmoja ametiwa mbaroni kufuatia matokeo ya uchunguzi huo. Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Caroline Chesire was number 4 in the family, na tuko na huzuni sana kupoteza mtoto aliyekuwa mwaminifu nyumbani. Please, let me stop there.
Tarehe 3 mwezi huu mwili wa Caroline Chesire, askari jela wa kitengo cha kina mama hapa Nakuru, ulipatikana kichakani eneo la Githioro Subukia, lakini familia yake ilimtambua wiki moja baadaye baada ya kumtafuta bila mafanikio. Babake Caroline akisema mara ya mwisho akizungumza na mwanawe alikuwa amemgusia swala la kukopa fedha za kujiendeleza.
Tuliagana tuongee naye Wednesday. Wednesday hatukumpata. Ile hatukumpata tukachukua ni normal kazi, pengine walikuwa kazini. Kwa sababu wakienda kazi hawa waendange na simu.
Caroline alionekana mara ya mwisho tarehe 2 mwezi huu akiwa na maafisa wenzake wawili kutoka kitengo cha wanaume katika maeneo ya burudani mjini Nakuru. Na Caroline alipokosa kufika kazini siku iliyofuatia, hakuna aliyeshuku alifikiwa na jambo lolote baya, kwani kwa afisa wa magereza kusemekana ameasi kazi huwa ni baada ya siku 21.
We just book absent for 7 days. After 7 days, that is where we will write a signal to the Commissioner General to inform that this person was to be on duty but has missed herself, absent herself for 7 days.
Mmoja wa maafisa walioonekana na marehemu kabla ya kupotea na kupatikana ameuawa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Central Nakuru huku uchunguzi ukiendelea. Marehemu anasemekana kuwa amefanya kazi katika jela hii ya kina mama hapa Nakuru kwa kipindi cha mwaka mmoja. Kwa sasa familia yake inapambana na hali ya hatihati kuhusu ni nini kilichosababisha kifo cha mwanao, huku akitarajia kuwa polisi wataweza kamilisha uchunguzi wao haraka iwezekanavyo. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.